Madhabahu ina nguvu, inabeba. Madhabahu ya Kihindi haifanani na madhabahu ya Kitanzania. Hata madhabahu ya Kibaoni haifanani na madhabahu ya sehemu fulani Dar es Salaam. Kila mahali kuna madhabahu na ile madhabahu ina nguvu yake. Kinachotesa maisha yako ni madhabahu ambayo inakutesa. Ninakumbuka mwaka fulani, ilikuwa kati ya mwaka 99 au ni mwaka 2000, nilikuwa mahali nilienda kuomba, waliniambia hapa kuna maji. Ilikuwa na kamto fulani pale, na ule mto kila saa 12 jioni walikuwa wanasikia maji ikitibuliwa, alafu wanasikia kama mtu anaoka, alafu wanasikia harufu ya sabuni, lakini hawaoni mtu anayeoka. Wakienda pale wanaona maji yanatibuliwa, wanasikia kama mtu anaoka, lakini hawaoni huyo mtu, wanasikia tu harufu ya sabuni. Yule mchungaji akachukua kundi ya watu akaniita twende kuomba. Tulipokuwa tumeenda pale kwenye mto, tulikuwa tunaomba, tunavunja ile madhabahu, tunaomba, tunavunja ile madhabahu. Tulipokuwa tunaomba, kuna binti mmoja alikuwa pale, ni mwana maombi. Bwana akamfungua macho, akaona jini kubwa kwa jinsi ya mwanamke, alikuwa uchi, yuko katikati ya maji, ameshika sabuni. Wakati macho imefunguka, yule macho yule jini na yule binti kakutana. Yule jini akamwonyesha kidole, akamwambia nitakuua, nitakuua. Akasikia ile sauti. Si tulikuwa kwenye maombi, nikasikia tu akaja akanikamata, akasema baba mchungaji, nina